Nzuri kusema kweli, na I wish wasanii wengine pia wachukue huu mfano, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuache kumkumbuka kama hizi ili tuache kubishana baadaye nani muasisi nani nini, unajua zile wangekuwa wanazifanya hivi mapema ingekuwa inatusaidia sasa hivi kwenye maelezo.
Ndio.
Sasa imeachiwa documentary ya TID ya Mimi ni Nani, ina dakika zake 15 na sekunde 19, lakini mara baada ya kuicheki mjadala ulioibuka pale ni inasemekana ilirekodiwa muda mrefu kutokana na muonekano wa TID ndani ya ile documentary inayomhusu yeye inaitwa Mimi ni Nani.
Ni ya kitambo.
Ushaelewa eh? Sasa tukaona isiwe tabu, TID familia kabisa wa PB, na kama unavyojua vya off air tunavileta on air, unakuwa unavijua peke yake kutokea kwetu. Tumemcheki atuambie ni kweli documentary hii ilirekodiwa muda mrefu.
Documentary nimefanya miaka mitatu, miwili na nusu iliyopita 2022, lakini nilifanyia soft launch Dodoma, lakini sikuiachia kwenye YouTube ili watu wengine waipate. Lakini sasa hivi nimeona wacha iende dukani, ndo nimeona ni muda wake mwafaka, watu wanijue zaidi, na kama ulivyoona documentary iko na watu wangu wote wameongea vizuri sana, kwa sababu sikuiweka kabisa kwa public waione, ilikuwa private, lakini sasa hivi since nimeiachia public, nimeanza kuona very positive comments kuhusiana na project nzima. Huwezi amini, imenikosti kama milioni 8 to put everything together, milioni 8 10 hivi. Hata ningenunua bajaji mbili ningempa mama, zingekuwa zinamzungusha, lakini I had a belief kwamba watu wanatakiwa wanijue, watu wanatakiwa, they need to know my profile, eh? Unajua, sio tena kesho na kesho kutwa hivi na hivyo, watu hawana msingi. Na ningependa pia hii documentary iwe inarushwa kwenye TV fulani, na tukikubaliana, nafikiri itanifanya niendelee kuishi kwenye sanaa yangu vizuri.
Sikia kumbe TID, kumbe ni ya kitambo kweli.
Ni ya kitambo, na kama ulikuwa unajiuliza na unahisi pengine una hofu ya kumuuliza, ashatusanua hapa. Hasa kwenye documentary kuna sauti za watu mbalimbali zimesikika, ikiwemo ya dada yake TID, lakini pia ya Mwana FA, ya Fid Q imesikika hapo ndani. Lakini interesting story ni hii ya Fid Q ambapo walifunguka na kusema kwamba wakati wana hustle back in those days TID hakuwa bahili, lakini kitu kingine ambacho mlikuwa mkijui, TID alikuwaga bosi wa Fid Q.
Ala.
Play hicho kipande kidogo muelewe kitu ambacho anakizungumza hapa, azungumze mwenyewe Fid Q.
Kingine ambacho watu hawajui ni kwamba ukiwa na hela huwa sio bahili, especially kwa mshikaji wake. Watu hawajui mshikaji wake kipindi Zeze anafanya vizuri, mimi nilikuwa mshikaji wake, nilikuwa na hang naye sehemu, hata kama nilipata kipindi ni kama anahitaji kama privacy na vitu vyake anaweza kufanya, au kuna mtu ambapo ana naye mwingine, afu labda kama niko naye sehemu ambayo ya matumizi, hakuwa sita kuniachia mahela, sikia kama na hizi hela hapa nilie kidogo, mimi nitakuja, kama nitachelewa tutakutana labda bills, njoo saa 5 mimi nitakuwa nishafika. Kwa ni mtu wa design hizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika maisha haya ya mjini ashawahi kuwa tajiri yangu.
Aha, ashakuwa tajiri yake.
Ashakuwa tajiri yake, kwa maana kwamba imagine kwa bosi wake.
Kwa TID alikuwa tajiri wa Fid Q. E bana eh. Kibosile.
Sasa sisi tumeona tupige pia story na TID vya off air kama kawa on air tunavileta. Ni wakati gani alikuwa bosi wa Fid Q, ilikuwaje?
Mimi na Faridi kwanza tulikuwa tuna connection kubwa sana. Mimi nimeshafika mpaka nyumbani kwao Mwanza kwa mzee Kubanda, nimefika pale tukasalimiana, tukala chakula na yeye. Mara zote tukifunga mwezi wa Ramadhani huwa tunasali wote, sali Mikocheni masjidi pale, au tunasali Kinondoni, tunafuturu wote nyumbani kwa bibi, kwa mamangu pale Kinondoni. Kwa hiyo wakati yeye anataka kuingia kwenye mziki wa hip hop, nafikiri he was looking to me as an icon, na mimi nikasema siwezi kumwacha, nikamshika mkono. Kwa mfano ile video yake ya Chagua Moja, wakati tulikuwa na Ducha Pakazi, nilifanya vitu vingi sana. Nice naye, nikitoka naye dress code, nikisafiri kwenda Ulaya, yani we've been living as a brother. Kama sasa hivi tu AY Kidungu Jackson ndio kaniibia artist wangu, inaniumiza, it hurts me. Why AY?
Sema hapa mwisho alipomaliza hapa ndo nimepapenda hapa. Ila Tidi wala babake. Hebu msikie tena Tidi.
Mimi na Faridi kwanza tulikuwa tunakaa naye, nikitoka naye dress code, nikisafiri kwenda Ulaya, yani we've been living as a brother. Kama sasa hivi tu AY Kidungu Jackson ndio kaniibia artist wangu, inaniumiza, it hurts me. Why AY?
That's top in that, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Off Air bado inaendelea washikaji zangu, sijisaulisha kwamba TID tumepiga naye mastori hapo.
Yes.
Mmemsikia venye ambavyo amezungumzia kuhusu documentary yake kwamba iliandaliwa kitambo, lakini pia venye ambavyo yeye na Farid Kubanda wamekuwa washikaji, kwa sababu aliibuka hadi Mwanza 92.1 pale akakutana na mzee Kubanda, wakapata chakula, na utaratibu wao ni kwamba ikifika kipindi cha Ramadhani wao wanasali pamoja, wanakutana masjidi hapo maeneo ya Mikocheni, Kinondoni pia wanakutana.
Washikaji ya. Oh yeah.
Kwa wamekuwa washikaji since way back, na wakati Farid Kubanda aka Fid Q anataka kuingia kwenye mziki wa hip hop, alikuwa akimwangalia TID kama kioo chake, alikuwa akimwangalia kama mtu anayejifunza kutoka kwake.
Imagine.
So watoto wa Gen Z mnaomchukulia baridi mzee Top Inda, eleweni kwamba Fid Q alijifunza kwa Top Inda.
Sasa je. Fidi alijifunza kitu kwake.
Shauri lenu watoto wadogo.
Maisha mazuri washikaji zangu, iko hivyo. Sasa on to the next one kwenye off air. Umeona ile video ya Lulu Diva na ule dada wakiwa wanafanya challenge ya wimbo wa Tabasamu wa Mr Blue?
Ala wewe, ile wanapigana na makopo.
Umeiona ile? Ilikuwa ile ukishindwa kuimba mistari yake basi unachapwa kopo moja. Kwa ambaye hajasikia, picha iko hivi, wako wanafanya challenge ya wimbo wa Tabasamu na wanashinda, yani Lulu Diva na udada wanashindana kuimba mistari inayopatikana kwenye ile ngoma ya Tabasamu ya Mr Blue. Sasa ukikosea unachapwa. Kuna mtu nikasema Lulu mbona kaka kamonea udada, kwa sababu yani msanii lazima ashike ngoma za msanii mwenzake. Ilikuwa hivi by the way.
Kanda tumepata show za Kenya na Uganda.
Anamuongelea mtu mzima Baisa Biz Babylon, anasema ni favorite rapper wake.
Ehe, hiyo ni favorite ngoma yake of all time.
Oh, na ni ngoma yake pendwa.
Ehe.
Ujue ngoma kuwa ngoma yako pendwa nayo sio swala dogo ujue.
Ai. Kwa msanii kutengeneza ngoma pendo kwa mtu fulani sio swala dogo kusema ukweli.
Hey.
Kama vile ambavyo inabidi alinipishe yeye ananilipa kupitia ile mai.
I say.
Ndivyo ambavyo Blue pia naye inabidi azungumze na mashabiki zake kama kina Lulu Diva.
Si ndio? Uzuri kwenye hii Blue alivyoimba na Nandy humu alisema kabisa usipoicheza Mapozi ataicheza mama na baba. Kwa hiyo watoto wa Gen Z kama walikuwa hawataki kumuelewa hivi, wanaanza kumuelewa kwamba mbona Baisa alimaliza kila kitu. Sasa nataka tumcheki Baisa by the way.
Imagine.
Time inaturuhusu kweli? Tukichukua dakika zake tatu Baisa, najua Baisa dakika tatu hatuwezi kumalizana naye.
Atamaliza
Kama tulianza sala pili hivi au tutafidia pale kwenye sala kwanza tuchukue dakika 5 za Baisa. Sokes. Uzuri tajiri yetu Lydia anatusikiliza. Together tunawakilisha Taiba dakika 3 za sala pili. Nataka nimcheki Busy Babylon kabaisa hapa. Ni mkubwa Baisa.
Oi,
E bana, uko poa kakaangu?
bwana, nashukuru Mungu tunapumua.
E bana, kweli kabisa kakaangu. Bana mimi nimekaa hapa nimeskuti, by the way upo live kupitia Planet Bongo wa Tanzania na kusikiliza kakaangu.
Ndio, nashukuru sana.
For sure, for sure. Nimetoka bana hapa Ijumaa by the way kwenye heshima ya Bongo Flava tulisema kwamba watu watutajie ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine wamezidedicate mara nyingi sana kwa wapenzi wao au ana uwezo wa kumdedicatea mpenzi wake ngoma yote ya kitambo. Katika ngoma ambazo zimetajwa mara nyingi, goma la kwanza ilikuwa ni Tabasamu kakaangu. Tabasamu kusema za kweli watu wanalitumia sana kwenye mapenzi yao na wapenzi wao na wapendwa wao huko.
Macrush wao
Na leo pia tumeamka tumekutana na clip ya Lulu Diva, yeye akiwa anacheza wanafanya challenge ya kuimba ngoma ya Tabasamu na dada wake wa kazi kama sijakosea, then wakawa wakikosea wanapigana makopo na vitu kama hivyo. Katika mazungumzo yake amesema Tabasamu ni favorite yake ya muda wote kwenye maisha yake ambayo anaufuatilia muziki. Kwanza kabisa kakaangu, unajisikiaje ngoma ambayo umefanya way back sasa hivi bado inasumbua miaka yote, imekuwa ni ngoma pendwa kwa vijana wengi na sasa hivi bado ni ngoma ambayo watu wanaitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapenzi yao na wapendwa wao yanazidi kushamiri kupitia goma lako ambalo umefanya back in the days?
Mimi nashukuru sana na nafurahi. Ya, nafurahi na realize kwamba unapofanya kazi nzuri basi haya ndo malipo yake.
Sure.
Haya ndo malipo yake, kwa sababu wakati natengeneza Tabasamu kiukweli ilikuwa ni kama comeback yangu baada ya kutoka kwenye kufanya style ya kuimba na kurudi kwenye rap rasmi, yaani kuacha kabisa kuimba, ndio nilikuja na Tabasamu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi Tabasamu ni nyimbo ambayo naiheshimu sana kwa sababu imebadilisha maisha yangu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nashukuru, nafurahi na pia naona kwamba kama una invest kwenye kufanya kazi nzuri basi haiwezi kukuacha hivi hivi, lazima kuna malipo yake, kwa sababu Tabasamu ukitoa hizo comments ambazo wewe umeniambia za mashabiki pamoja na watu kama kina Lulu Diva kuifanyia challenge na nini, pia ni nyimbo ambayo imeniingizia pesa nyingi sana.
E bana.
Imeniingizia pesa nyingi sana kwa sababu nimekuwa mwaka huu tu niliwahi kusema kwamba Tabasamu ni nyimbo ambayo imeniingizia kiasi ambacho sijawahi kulipa kwenye mziki kwa pamoja hivi.
Du.
Mm.
Imeniingizia. Kwa hiyo Tabasamu ni moja ya nyimbo ambayo hata mimi mwenyewe huwa naiheshimu.
Eh.
Kwa hiyo nashukuru na nafurahi sana.
Basi ndio. Kuna namna yote ambayo ukikaa unawaza kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo inabidi uzirudie, kwa sababu kwenye listi ya wasanii ambao nimesema, nasemaga kabisa kwamba ikitokea watu wanataka kurudia ngoma zao, basi Busy Babylon anaweza kujikuta ngoma zake zote watu wanazirudia. Sasa itakuwa haina haja sasa kusema kwamba aendelee na muziki wenyewe, kwa sababu kila ngoma watu watakuwa wanataka kurudia. Kuna Tabasamu, kuna Pamoja, ni ngoma nyingi sana ziko hapa kati. Hadi sasa hii kuna watu wote labda washakucheck kwa ajili ya kurudia ngoma yote kati ya hizi ambazo hazijarudiwa nje ya Mapozi.
Tabasamu watu washairudia na nimekuwa nikisikia watu wanairudia rudia, wengine wanaiimba tukopi nini, lakini kitu ambacho watu hawakijui, mimi sipendi kufanya remix nyimbo zangu.
Mm. Eh. Ah.
Hata hiyo nyimbo ya Mapozi ambayo Diamond wameirudia ni nyimbo ambayo wameniconvince sana.
Mm. Eh.
Sio kitu ambacho napenda kwa sababu nguvu ambayo niliiweka kwenye ya kwanza huwa napenda ibaki hapo hapo.
Ndio.
Unaposema unarudia kitu, ni sawasawa tuseme labda unarudia nguo, ikiwa wewe Rich Msafi ushafika level tena sio za kurudia nguo.
Mm.
Wewe tunakujua Mnyamwezi, sio kama hata nguo unarudia wewe.
Sure. Si ndio? Ne.
Kwa hiyo kuna level tunatoka. Kwa hiyo mimi bwana sipendelei sana kurudia nyimbo zangu. Huwa nahisi kama tutaziharibu, tuziache hivyo hivyo zilivyo. Lakini kama mtu anakuja ananiconvince sana sana, huwa ndo naweza nikaingia line, lakini da inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Ndio. Eh bana.
Sipendi yani, sipendi.
Kwa maana hiyo ni kama anataka na ushiriki wako uwepo, ila kama akiamua kurudia mwenyewe huko akakucheki nao kwako peace.
Kama atarudia yeye mwenyewe pia inabidi tukae tuzungumze sana, kwa sababu nahofia anaweza akaja akaharibu.
Eh. Ndio, hapo ndo penyewe sasa. Eh.
Nahofia sana anaweza akaharibu kwa sababu hii nyimbo ambayo imekaa zaidi ya miaka, kwa sababu Tabasamu imetoka 2008,
Ndio. Eh bana eh.
kwa hiyo ilitoka, kwa hiyo ni miaka 17.
Eh, noma.
Tunazungumzia nyimbo ya miaka 17, ukisema uirudie sasa hivi inatakia da ujipange, ujipange sana.
Hey, noma sana. Na unavyorudia manake goma lako ukilirudia inabidi na wewe uhakikishe goma lako lina sustain tena zaidi ya miaka 17 liwe lina hit tu.
Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda tu tuziache tu zibaki kama zilivyo, labda kama kipindi ambapo tutakuwa tushakuwa watu wazima au hatupo, basi watu watazirudia kwa ajili ya kuzifanya ziendelee, kwa sababu zile tena sio nyimbo za Mr.
Mm. Mm.
Blue, ni nyimbo za taifa.
For real. Nikisikiza Tabasamu kuna zinanichanganya. Nikiingia mtandaoni nakutana na Tabasamu ambayo haina chorus au haina verse ya au zile outro alizozifanya Q Chillah. Lakini kuna namna nikikutana na watu kwenye flash zao za kutoka zamani, kama Tabasamu ziko mbili. Kuna ambayo ina outro ya Chilla na kuna ambayo haina. Ipi ni official?
Yeah. Zote zile ni official, lakini ile ambayo ilikuwa kwenye video, kwa sababu ya ile auto ilikuwa mbele kidogo, director alikata pale kwa sababu kichwa hakuwepo kwenye video, kwa hiyo alikata, lakini ile audio tuliacha iende vile vile.
Eh. Eh. Kwa maana sauti ya Chilla ilibidi itolewe.
Ilibidi itolewe pale kwa sababu hakuwepo kwenye video, alikuwa yuko Burundi kwa kipindi hicho, kwa hiyo tulimkosa kwenye video.
Eh.
Kwa hiyo kutokana na kutokuwepo yeye pale, ile ya video kwa sababu ilikuwa tayari pia imeisha.
Eh.
Ukisikiza hata ya audio inaenda kama inaisha, alafu baadaye ndo anaingia Q
Eh. Ala, yeye akumind lakini alivyoona goma limefumuka afu kama yeye kakatwa hivi.
ya kumind, kwa sababu Q Chief ni mtu ambaye kitu ambacho hawajui, ile chorus alipiga Q Chief.
Ile Tabasamu aliyopiga Steve R&B ile.
Ile ilipigwa Q Chief. Lakini na iliimbwa vile vile kwa sababu ile chorus tunga mimi na Water, Manu Water tuliitunga.
Ah.
Kwa hiyo tukatafuta mtu aimbe. Kwa hiyo wale waliokuja kuimba waliimba tayari ishatungwa. Kwa hiyo Q Chief aliimba vizuri vile vile Tabasamu, lakini Wote akasema tunahitaji mtu wa R&B kutokana na beat.
Ah.
Kwa hiyo tukamtafuta pia Makamua, lakini hakubahatika kwenda studio.
For sure.
Kuna mambo yaliingiliana, lakini baadaye Steve Walter ndo alimtafuta mwenyewe popote anapojua yeye, kwa sababu mimi Steve sikuwa simjui.
Ndio.
Walter mwenyewe alikutana naye sijui wapi huko kanisani sijui nini, akamuingiza pale. Mimi nikaletewa tu kusikiliza kwamba umsikilize huyu unamwonaje abaki. Ni underground tu, lakini kaimba hivi. Nikasema da, huyu mwache abaki, kaimba vizuri.
E bana.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Pati yako unayoipenda ni ipi kwenye goma la Tabasamu? Kakipande ambako mara nyingi mtu akikukurupua hivi tunaweza ukamchapia kwa haraka haraka.
Tabasamu kitu ambacho huwa nakipenda, na unajua Tabasamu ni nyimbo ambayo nimeifanyia mazoezi sana, yaani kiasi kwamba nikawa pia nimeichoka, sitaki hata kuisikiliza.
Ndio.
Yaani hata wakati inatoka nilikuwa sipendi kuisikiliza, lakini kitu ambacho nilikipenda sana kwenye zile line ni game kushuka na kupanda.
Du.
Jana tumeshuka, cheki leo tunapanda, hapo tu, kwa sababu ilikuwa nimetoka kwenye kushuka alafu nataka kwenda kurudi tena kwenye game. Kwa hiyo ikawa na ilivyoenda vizuri, yani ikablow, ikawa inanisimua ile sehemu, na sehemu moja tu ambayo inasema maisha sio kutesa kila siku, japo pesa ndo kila kitu. Hii line inamwambia yule mtu, yule demu atabasamu hata kama hatuna kitu, kwa sababu maisha sio kutesa. Lakini nilikuja kuijua kama ni kali baadaye, baada ya miaka kama 5 hivi.
Bana, Kwamba kuna namna vitu vilitokea.
Ndo kuna namna nilihisi nimeimba tu, lakini baadaye nikahisi ni kweli, kuna kitu nilimaanisha hapa, kwamba kuna jinsi hapa, kuna kitu niliongea ambacho kina make sense yani.
Ile line ulosema kwamba bro vipi mbona sikusikii ukisema niko busy na wife, jamani nishasema
Yeah. Yeah, okay, umenikumbusha, ndio. Na hiyo ni line ambayo niliitoa kwa watu. Yaani watu ambao nilikuwa nakutana nao, bwana Blue vipi, mbona sikusikii tena? Nikaichukua pale nikaiweka pale. Ni line pia ambayo nilitengeneza kama kuambia wale ambao walikuwa wanisikii kwamba nipo, niko busy na nini. Yaani hivyo vitu vitatu ni vitu ambavyo nilikuwa yani namaanisha yani kwamba manoma kwamba yani ni kweli yani kwamba naimba hivi yani.
Bana.
Umeona? Lakini vingine ilikuwa ni mashairi tu, unajua tena.
Si ndio? But then, nalipenda sana ile dudu la Tabasamu kuanzia beat na melody na kila kitu kakaangu.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Sasa Baisa, mimi nataka kupata kitu kutokea kwako. Tabasamu ilikuwa ndo comeback ngoma yako ambayo ilikurudisha kwenye game mara baada ya muda mrefu mpaka tumepata mistari ya mbona sikusikii ukisema and stuff. Uko busy na wife, so it seems like ulikuwa na wife kipindi hicho. Kama so wife basi mpenzi wako. Kuna namna amehusika kwenye uandishi bora kuwahi kutokea kwenye Tabasamu, na maanisha mama watoto wako.
Kitu ambacho watu hawajui, mke wangu mimi hajawahi kuniona nikiimba.
Okay.
Na sio mke wangu, yani tokea mama yangu, ndugu zangu, mimi kwa sababu kwenye kutengeneza muziki yangu ni mtu ambaye huwa anapenda kujificha.
Bana.
Right?
Sipendi mtu yoyote anione.
Mhm.
Hata nikiwa na rekodi muziki sipendi mtu awepo studio.
Bana.
Kuna namna
Sababu kuna namna nahisi kama nakuwa watu wawili.
Okay.
Sasa umeeleweka hapo?
Nimekuelewa. Bila shaka kuna ile time unakuwa unatamani kuwepo na kukushuhudia ukifanya kwa kitu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu kwao na unajua muziki ndo ambao unalea familia na vitu kama hivyo hapo. Ikitokea ametamani sasa wife kutaka kuona kile ambacho mume wake anakifanya, wewe unamkataa vipi?
Alafu sasa kitu kingine, mke wangu mimi sio shabiki yangu. Yaani yeye ana watu wake wengine ambao anawakubali. Mimi sio shabiki, yani sio mtu ambaye anapenda muziki. Yaani sio shabiki yake, yani sio shabiki yangu.
Bana.
Kwa hiyo hata stori zangu za muziki hatuongelee, ila yeye ndo alinishawishi sana nitoe nyimbo ya pesa, lakini hizi zingine zote hajawahi. Kuna nyimbo moja tu inaitwa niliweka tu YouTube, inaitwa Watakubali.
Hii ndo alinifuma kwa sababu sehemu yangu ambayo nafanyia mazoezi kidogo ilisumbua. Kwa hiyo nikaenda nikawa nafanyia mazoezi chumbani kwa sababu huwa natunga afu nazirap kabla sijazirekodi.
Okay.
Nazirap na beat. Kwa akaniambia, "Hey, leo nimekufuma leo." Umeona? Yaani alinikuta akaniambia leo sasa ndo nimekufuma ukiwa unatunga. Yaani hajawahi na anatamani ile anakuta tu goma lishatoka.
Tupe exclusive tumalize brother. Yeye anamshabikia msanii gani na unafurahishwa na yeye kumshabikia huyo msanii?
Mimi sina noma. Sina noma, sina vitu kwa sababu mimi yeye sikumuoa kwa sababu yeye ni awe shabiki yangu.
Anamshabikia nani?
Mimi nilimpenda tu kwa sababu ni awe mke.
Okay, anashabikia wasanii gani?
Yeye na watu wake, of course sio mtu wa muziki sana, lakini ana nyimbo zake ambazo anazipenda, anapenda kuna ngoma za Aslay, anapenda ngoma za Aslay, anapenda kuna ngoma moja ya Chidi na Mzee Yusuf.
Ah, mashallah.
Mashallah.
Ana mashallah, anapenda ngoma za nani huyu Lady Jaydee, ana watu wake yani, lakini mimi simo.
Okay. Shukrani kwa muda.
Mimi simo.
Asante kwa muda wako kaka.
Haya, sana. Nashukuru sana.
Bana, that's Busy Babylon kabisa. Mmemsikia venyewe amesema Tabasamu ni moja ya ngoma ambayo anaiheshimu kwa sababu pia ilimfanya akarudi kwenye game baada ya kukaa kimya muda mrefu zaidi.
Arudi kwenye game.
Washikaji zangu watoto wa 5 Select pia tuko nao wana Tabasamu Planet Bongo. Mnajisikiaje na hali?
Mara pap Google Planet Bongo likavamiwa bwana.
I say.
Mimi naitwa Zaidan Thabit, nimekuja kuzungumza na Gen Z kuwakumbusha by the way, kwa sababu utaratibu wanaojua kwamba kila inapofika saa 11 kamili tunakutana pale East Africa TV.
Sasa subiri kwanza.
Aha.
Maelezo ni mengi.
Subiri kwanza. Subiri kwanza dakika moja.